Ministry of Health ya county government iko on standby. Cholera iko Uasin Gishu, side za Turbo na Kipkaren, itaingia upande wa Kakamega, lakini our ministry is on standby, itashughulikia hayo maneno. Pia the county government has put in measures in place bordering Busia and Bungoma County. Tutajaribu iwezekanavyo Ebola isitoke Uganda ije kuumiza watu wetu hapa, because health is a devolved function. Mimi ningependa kuuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya, Your Excellency President William Samoei Ruto, raundi hii Kibaki alianzisha devolution, akalete agriculture kwa ground fully, ikabakia policy na vitu vidogo kule juu. Sisi tunakuomba county inashughulikia community dispensary, health center mpaka level 5 hospital. We want health services yote itoke national government ikuje county hapa ili tushughulikie watu wetu. Kule national ibakie policy peke yake because health is devolved, na ulete hiyo pesa zote, functions za health ziwe hapa chini. Pia ningependa kuwaeleza wananchi wa Kakamega, hii ni serikali mpya, serikali ya Barasa na Savula. Hii serikali mpya tumesikia malalamishi kutoka kwa wajumbe waheshimiwa na specifically the MCA of Shieywe Ward, alafu na mjumbe wa hapa Mheshimiwa Kamala, that madawa ililetwa kwa hospitali hapa General Hospital na other health centers inaibiwa na inauzwa hapa hapa kwa maduka hapa Kakamega. Tumekuwa jana na Mheshimiwa Gavana kule Kisumu kwa mkutano ya first supplementary budget yetu, na tumekubaliana tutaweka DCI ifuatilie wizi wa madawa pale hospitali, na mtu akipatikana ni shauri yake. Tunakubaliana wananchi? Tunakubaliana kwa hayo. Mwisho kabisa, mumetupatia muda 30 days. Very soon Mheshimiwa Barasa ata unveil the cabinet, interview za chief officers zinaendelea na sisi tuanze kazi. Nitaomba waheshimiwa MCAs wenye mko hapa mupitishe haraka the first supplementary budget, ili mimi nisikae tu kwa ofisi hapa Kakamega, ili Barasa asikae kwa ofisi. Siku moja unasikia Barasa yuko kule Likuyani ana launch project, Savula yuko Matungu ana launch project. Saa hii tuko na ile bajeti ilitengenezwa na Mheshimiwa Oparanya. Sasa tunatengeneza the first supplementary budget iende kwa county assembly iwe approved na muone kazi ikiendelea mashinani. MCA mtatusupport na muwe tayari kutusupport ili tufanye hii kazi. Mwisho kabisa, tulikaa kwa cabinet meeting na Mheshimiwa Barasa na baraza la mawaziri wamekaa hapa, tukapitisha kila ward ipate shilingi milioni 2 2, wanafunzi waende shuleni kama bursary. MCA na ward administrators wata drive that program. Na upande wa factory ya Mumias Sugar, kwa sababu Kakamega County we only depend on one economic activity ili na sustain county, hiyo ni Masinde Muliro University. We want to stabilize Mumias Sugar Company ili iwe the second economic activity ya hii county, itusaidie sisi watu wetu wa Kakamega. Na nikisema hivyo, tumekuwa na Mheshimiwa Barasa kule Mumias na tumesema ule mwekezaji wa Mumias Sugar Company asilete wafanyikazi kutoka Uganda wache kufanya kazi hapa Mumias Sugar Company. Tunataka watoto wetu wa kaunti hii wapate opportunity ya kufanya kazi kwa hiyo factory. Tunakubaliana hapo? Nachukua nafasi hii sasa kumkaribisha His Excellency the second Governor of Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa ahutubie watu wake. Asanteni sana na Mungu awabariki.